Kushirikiana na nyie kuhamasisha lishe ili tupunguze ama tuondoe kabisa tatizo la utapiamlo, lakini pia tuondoe udumavu katika taifa letu ili kila mmoja wetu awe na afya ambayo anaipata kwa lishe bora. Lishe hoye! Ndugu zangu, niwaahidi tu ushirikiano na niwaambie nawatakia kila la heri katika haya maonesho. Leo ni siku ya pili kutoka mwisho, tutahitimisha kesho, lakini naamini kwamba katika hizi siku ambazo zote mmekuwa hapa, mmepata fursa ya kuongea na Wanasingida ambao kwa upande wa utapiamlo kidogo takwimu zinaonyesha wako juu, lakini kwa upande wa udumavu ni maeneo mengine, na hizi takwimu ni za kawaida kabisa na ni lazima sisi tuzifahamu ili tuweze kuzifanyia kazi.
Ni siku ya vyakula vyetu vya asili. Ndugu zangu, tusiwe tu tumekula pale au tumeviona alafu tukaviacha hapo. Lengo la maonesho haya na lengo la siku hii ya chakula, vyakula vyetu vya asili ni kwamba tuondoke navyo, tuondoke navyo katika mioyo yetu, tuondoke navyo katika akili zetu, tuondoke navyo katika maisha yetu. Na pia kuangalia vyakula vyetu hivi vya asili havitofautiani sana. Vilivyotoka Mwanza vilikuwepo pale, vya Mbeya vilikuwepo na vya Singida, lakini vyote unaona vinafanana. Kwa kweli mimi nilibana kwenye kona fulani kunywa juisi ya matunda. Watu wasema matunda pori, matunda pori hayo. Hayo ndio matunda lishe. Badala ya kuita matunda ya kienyeji, sijui mnaita matunda pori. Mimi ninaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, ikikubalika, basi kuanzia leo haya matunda yetu haya ambayo tumeyadharau tukaona matunda yasiyofaa tuyaite matunda lishe. Naamini kila mmoja atakuwa anayatafuta, sio matunda pori, ni matunda lishe.
Katika kusherehekea siku ya chakula duniani, naomba nichukue fursa hii kuwakumbusha kuwa tuko hapa kusherehekea siku ya chakula duniani ambayo ujumbe wake kwa mwaka huu ni kuwezesha upatikanaji wa lishe bora kwa watu wote na kwa gharama nafuu. Wataalamu wa afya wametuambia mara nyingi kuwa lishe duni ni sababu inayoongoza katika kusababisha vifo kupitia magonjwa yasiyoambukizwa. Pia tamasha hii la vyakula, hatuna shaka kuwa walaji wataona umuhimu wa kutumia vyakula vyenye lishe bora vinavyozalishwa na kuandaliwa hapa nchini. Tunaishukuru jamii ya Wanasingida kwa juhudi zenu za kuandaa na kutulisha vyakula hivi vyenye lishe bora. Hongereni. Pia natambua uwepo wa vikundi vingine vya utamaduni kutoka mikoa mingine kama vile Mwanza na Mbeya ambao
Kama wizara tumetambua juhudi zako katika kutangaza maonyesho haya, katika kuyafanya yakawa na sura tulionayo kwa kupitia mfuko wako wa Tulia Foundation. Tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni maonyesho ya 39 tangia yaanze kuadhimishwa mwaka 1981. Kuna jumla ya washiriki 262 wakionyesha bidhaa mbalimbali pamoja na kutoa elimu inayohusiana na masuala ya lishe na ulaji wa vyakula vilivyo na virutubisho.